Kwa majina naitwa Fulko Ndunguru, mwenyekiti wa KIUKO AMCOS. Tarehe 28 majira ya saa 2 asubuhi, katibu mkuu alinipigia simu na kunipa taarifa kwamba mlinzi wetu ameuawa. Nilipokea hiyo taarifa kwa masikitiko makubwa sana. Baada ya katibu kunipigia simu, nikachukua hatua mara moja kwenda mtamboni, sehemu tunamenyea kahawa. Nilipofika pale nilishuhudia mwili wa marehemu, nilisikitika sana. Nilisikitika sana ili tukio lilofanyika. Ombi langu tu kwa jeshi la polisi lifanye kazi ifuatavyo, lihakikishe hao watuhumiwa wote wanachukuliwa. Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa chama changu, na mlinzi wangu alikuwa anafanya kazi kiuaminifu sana, sababu nina miaka naye 4 anafanya naye kazi, nilimwamini sana. Nimesikitika sana kama mwenyekiti wa AMCOS. Wito wangu kwa jamii, jamii wameona ile tukio lilivyofanyika, ni masikitiko makubwa. Kikubwa naomba jeshi la polisi lifanye kazi. Wamekuja wameona pale tukio jinsi lilivyofanyika, naomba serikali ifanye kazi. Tumeshakabidhi majukumu serikalini, tuache ifanye kazi na tutashirikiana na jeshi la polisi mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Nikas Damian Komba, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Mkwaya. Tarehe ya juzi nilipata mshtuko mkubwa baada ya kupigiwa simu na katibu wa AMCOS kwamba kuna mlinzi ambaye ni Titus Komba amevamiwa kule kwenye mashine ya kumenyea kahawa, yani mtambo. Kwa hivi nilivyolipokea tatizo hili kwa kweli halijanifurahisha kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Baada ya kumkuta marehemu, mwili wa marehemu alikuwa amepigwa mapanga kichwani nyuma na huku mbele mapanga yalikuwa amepigwa, alafu wamechukua viroba viwili vya magunia kahawa mbichi kama kilo 200 wamemwegesha, wamemlimbikiza hapa kifuani na huku kwenye kichwa. Baada ya kufanya tathmini tulibaini kwamba mifuko au gunia kama 8 ambazo zilikuwa zimeibiwa pale kwenye mtambo wa kahawa. Wito kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ili kuhakikisha matukio haya yanakwisha, basi nitaambatana na kamati yangu ya ulinzi na usalama ili kuwatafuta hao wahalifu na kukomesha kabisa zoezi la wizi ambao ujambazi ambao unatokea ndani ya kijiji changu.
Jina langu naitwa Destelia Damian Komba. Na watoto watatu, nimeachiwa watoto watatu. Hili tukio mimi nasikitika sana. Kwanza moja, bwanangu ameniachia watoto na sina kitegemezi chochote kile ninachotegemea katika kulelea watoto. Nilikuwa namtegemea yeye.
Bado vyombo vya dola vya ulinzi na usalama vinaendelea na taratibu zake, na niwahakikishieni tu tutawapa ushirikiano wa kutosha na hao watu watapatikana. Na nitoe rai ndani ya kata hii, niko tayari kuhudhuria msiba wa aina yoyote ule utakaojitokeza, ila sio msiba kama huu ambao sisi tunasababisha. Huu sio uungwana kabisa. Huyu mwenzetu alikuwa anafanya kazi kwa maslahi ya familia yake, pia kwa maslahi ya sisi wanamkwaya au wanakilimani, kwa sababu ile kahawa ni sisi ndio tumeipeleka pale. Ila mwisho wa siku tunarudi tena tunataka tuichukue kwa njia ya tofauti. Ukipiga thamani yake ile kahawa, na kama kwenye hilo kundi mko zaidi ya watu wawili, watatu, wanne, kile unachokipata leo itakuwa ni majuto kwako. Kwa hiyo niwahakikisheni, niwatoe hofu, niwashukuru kwa ushirikiano mlioonesha mpaka wakati huu tunaenda kumpumzisha Bwana Ludorick Komba. Hao watu watapatikana, na niwaombe jambo hili lisijirudie ndani ya kata hii na pia kwa kata jirani. Naomba jambo kama hili lisijirudie tena.